Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mambo vipi? I hope uko poa na uko good sana sana sana. Of course, karibu kwenye trending story kupitia Neca Media. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Acha nikusimulie story ambayo sasa hivi ina trend sana sana. Siku kadhaa baada ya Konde Gang kutangaza kuwa watu kadhaa watapungua kwenye lebo rekodi yao, ambapo akiwemo Cheed na Killy. Of course, ili walituma ujumbe kupitia kurasa za Instagram kwamba Cheed na Killy na Cheed sio wasanii wa Konde Gang. Sasa kama nakumbuka vizuri ni kwamba kulitokea mgogoro, baadhi ya watu wakawa wanasema hawajafanya poa kwa sababu wametangaza issue ikiwa iko kwenye mitandao ya kijamii, wakati kulikuwa na makaratasi mengine. Sasa kuna story ambayo ilikuwa imetokea baada ya Cheed na Killy kuonekana pande za Basata wakidai kuwa wamekosewa na mkataba umevunjwa kinyume na matakwa au na taratibu za kisheria ambazo makampuni kama kampuni huwa yanavunja mkataba na wafanyakazi wao. Sasa wakati huo meneja ambaye anasimamia Killy na Cheed, of course Killy na Cheed, yeye alifungua kwamba sasa hivi kila kitu kipo kwenye upande wa sheria na wanasubiri suluhisho kutokea Basata, kwa sababu wao walipewa barua ya kustopisha mkataba na wasanii wake, lakini barua hiyo ilikuwa haina sababu za msingi za kufanya mpaka mkataba huo ukastopishwa, au vipi bwana? Lakini kama nakumbuka vizuri ni kwamba Cheed na Killy walikuja Konde Gang baada ya kutoka Kings Music kwa Alikiba, na Alikiba baadaye akafunga kwamba yeye hana mkataba na wasanii hao, kwa hata wakiondoka it's a blessing, kwa sababu ni hatua nyingine ambayo watu wanataka kwenye maisha. Labda pale ilikuwa sio wakati mwafaka, basi wakati mwafaka unafikia pale ambapo wanatakiwa move, ndipo ambapo wakatangazwa kuingia Konde Gang. Baada ya kutangazwa kuingia Konde Gang, wametoa ngoma kadhaa, lakini zimekuwa hazina nguvu sana, tofauti na vile ambavyo maybe walikuwa chini ya Alikiba. Comment zimekuwa nyingi sana kwa wadau kwamba yawezekana muda ambao waliingia pale Konde Gang walipoteza muda mwingi sana kuliko kufanya kazi, kitu ambacho watu wengine wanakuambia sio, kwani walipokuwa pale walitoa ngoma kadhaa ambazo zilikuwa hit pia, lakini wakati huo wao wameondoka kwenda Basata na kesi ikiwa inaendelea kule, upande wa Konde Gang wao wamekaa kimya, hawajazungumza chochote. By the way ni kwamba kwenye IG ya Ibraah, yeye bana alipost of course, moja ya kitu chake alipost kwamba "Thanks my fans for making this smile, always love you guy." Of course akaandika pale, lakini akaweka vitu vya emoji za love love, kitu ambacho kimesababisha kwa watu wengi sana ni baada ya Harmonize kuja kucomment chini akaandika "Chinga, tumebaki wachache sana baba, ngoma juu ya ngoma." Ibraah akareply kwenye comment ya Harmonize akacheka, alafu kaandika "Tuondoke teacher." Of course ni washikaji wawili ambao wote wapo kwenye crew na record ya Konde Gang, bosi na mfanyakazi wake. Je, kunani? Inawezekana kuna ugomvi juu ya kuondoka kwao hawa jamaa Killy pamoja na Cheed, na wote tayari wamemunfollow Harmonize kwenye kurasa zao za Instagram. Sasa hatujui kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili na huyu mtu mmoja ambaye pia ni bosi wa Konde Gang.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.